Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa analetea taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa kipindi cha usajili huu baada ya dirisha la usajili la Tanzania bara kufunguliwa tarehe 15. Sasa tunakuja na klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Yanga bwana, Yanga wanapambana kuhakikisha wanatimiza matakwa ya kocha wao mpya huyu Said Ramovic, sasa ambaye ametangaza kufanya maboresho kadhaa katika kipindi hichi cha usajili wa dirisha dogo, akitaka maeneo yanayotakiwa kuongezewa nguvu. Sasa katika maeneo hayo ni beki wa kushoto na beki wa kulia. Kocha Sead Ramovic anasema kwamba ana shida nao hao, ambako tayari ameshasajiliwa Israel Mwenda hivi karibuni kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Pia anahitajika beki wa kati na kiungo mkabaji pamoja na winga wa kushoto na mshambuliaji. Sasa katika kuanza mikakati hiyo haraka, mabosi wa klabu ya Yanga ameamua kuhamisha nguvu kali sana kwa beki wa Zanzibar huyu Mzenji Laurian Makame anayetumikia katika klabu ya Fountain Gate. Sasa chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimeeleza kwa viongozi wameweka nguvu zaidi Fountain Gate ili kumpata Makame ambaye amekuwa nguzo muhimu katika kikosi hicho kilichoweka ngome yake Manyara ikiutumia uwanja wa Tanzanite Kwara. Sasa kwa sasa Yanga wanaangalia, naona kutokana na mechi ambazo zilipita walikosa wachezaji wao mabeki wao wakati, kwa hiyo wanazidi kuimarisha kwa mabeki wakati wazao ambao ni wazuri. Kwa hiyo wamemwona huyu Makame kwamba anaweza kwenda kuwa challenge Dickson Job pamoja na Baka pamoja na Nondo Mwamnyeto. Sasa kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, unaona vipi usajili huu ukitimia, unaona kwamba itakuwa ni big yes au big no kwa klabu ya Yanga? Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa analetea taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa kipindi cha usajili huu baada ya dirisha la usajili la Tanzania bara kufunguliwa tarehe 15. Sasa tunakuja na klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Yanga bwana, Yanga wanapambana kuhakikisha wanatimiza matakwa ya kocha wao mpya huyu Said Ramovic, sasa ambaye ametangaza kufanya maboresho kadhaa katika kipindi hichi cha usajili wa dirisha dogo, akitaka maeneo yanayotakiwa kuongezewa nguvu. Sasa katika maeneo hayo ni beki wa kushoto na beki wa kulia. Kocha Sead Ramovic anasema kwamba ana shida nao hao, ambako tayari ameshasajiliwa Israel Mwenda hivi karibuni kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Pia anahitajika beki wa kati na kiungo mkabaji pamoja na winga wa kushoto na mshambuliaji. Sasa katika kuanza mikakati hiyo haraka, mabosi wa klabu ya Yanga ameamua kuhamisha nguvu kali sana kwa beki wa Zanzibar huyu Mzenji Laurian Makame anayetumikia katika klabu ya Fountain Gate. Sasa chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimeeleza kwa viongozi wameweka nguvu zaidi Fountain Gate ili kumpata Makame ambaye amekuwa nguzo muhimu katika kikosi hicho kilichoweka ngome yake Manyara ikiutumia uwanja wa Tanzanite Kwara. Sasa kwa sasa Yanga wanaangalia, naona kutokana na mechi ambazo zilipita walikosa wachezaji wao mabeki wao wakati, kwa hiyo wanazidi kuimarisha kwa mabeki wakati wazao ambao ni wazuri. Kwa hiyo wamemwona huyu Makame kwamba anaweza kwenda kuwa challenge Dickson Job pamoja na Baka pamoja na Nondo Mwamnyeto. Sasa kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, unaona vipi usajili huu ukitimia, unaona kwamba itakuwa ni big yes au big no kwa klabu ya Yanga? Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo.